Ni ukweli usiopingika, ukipita kwenye hoteli nyingi tunazopokea watalii wetu, management nzima unaweza ukakuta 75% sio Watanzania. Hii si sawa. Tunao watoto wetu tunaowafundisha wenyewe. Ni lazima tuamue kwa pamoja kubadilisha ka utamaduni haka, ili ifike siku twende kwenye hoteli kubwa zote za nyota tano tukute management nzima ni ya watoto wa Kitanzania. Lazima tuanze na sisi tuliopo kwenye ukumbi huu. Lazima tuanze na sisi wahitimu 674 tunaomaliza masomo yetu leo kuamua maelekezo ya serikali. Kama tulivyomsikia wiki hii Mheshimiwa Waziri Mkuu akisema ziko nafasi lazima zifanywe na Watanzania wenyewe, lakini lazima tujiimarishe ili tuzichukue nafasi hizo na tuwaonyeshe kweli tumeziweza nafasi hizo. Vijana wetu mnao uwezo, twendeni tukazichukue nafasi kwenye sekta yetu ya uhifadhi na utalii. Cha Taifa cha Utalii, muhakikishe mnaboresha mafunzo yanayotolewa ili yaweze kuendana na mahitaji ya sasa na yanayokidhi viwango vya kitaifa na kimataifa. Na mbili, kwa Wizara yetu ya Maliasili na Utalii, twendeni tukashirikiane na mamlaka nyingine kuratibu vyuo vyote vinavyotoa mafunzo ya fani za utalii na ukarimu hapa nchini ili viweze kufundisha na kutoa wataalamu wenye ujuzi unaokidhi viwango vya kimataifa. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, mbona kwenye maelekezo hamjanipigia makofi au hamjafurahi? Lazima tuelekezane kwenye yale madhaifu ya kwetu ambayo tunayo ili tufikie malengo ya serikali yetu ya awamu ya sita, na haya lazima tuyafanye ili hatua hiyo tuweze kuifikia. Ndugu.